Fahamu kwamba tuko Zanzibar kwa ajili ya tamasha la ZIFF ambalo ni tamasha la 21 kufanyika, lakini hii sehemu ambayo niko inafahamika kama Markiti ya Darajani au soko la Darajani. Ni soko ambalo limejengwa miaka kibao sana ambayo iliyopita, na kwa historia inaonekana kwamba hata watumwa walikuwa wanapitisha soko hili. So kikubwa ni mimi kuhakikisha kwamba naendelea kukulisha wewe kila dini linalopatikana huku Zanzibar. So kutoka Markiti ya Darajani, karibu sana kupitia Clouds TV uone kila kinachoendelea hapa Zanzibar. Mimi naitwa Ziza, karibu. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Zanzibar inabidi nikusalimie vipi?
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Au cheche? Okay, nataka kufahamu kwa kipindi hiki ambacho Zanzibar sasa hivi ni kipindi ambacho kuna wageni wengi sana wanakuja na wageni kutoka sehemu tofauti wanakuja kwa ajili ya tamasha la ZIFF hapa Zanzibar. Biashara inakuwaje na mnakuwa mnaona watu wa aina gani na mnapata faida gani kwa kipindi hiki?
Biashara zimekuwa ni za kawaida sana. Pamoja na ugumu ambao tuko nao, kuna muda wakati mwingine inakuwa tunakwenda vizuri, wakati mwingine hatuendi vizuri, lakini hii ni hali ya maisha ya kawaida ambayo siku zote inakuwa tuko nayo.
Sifa kubwa ya hii markiti ya Darajani ni nini?
Ni biashara. Ndio sifa kubwa ambayo ipo ni biashara, utalii na masuala mengine mbalimbali ambayo unakuwa yapo. Tunayaona kikawaida siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo zaidi za kusema kwamba ni biashara tu ndo ambazo zinakuwa zipo.
Na kikubwa kinachopatikana hapa markiti ya Darajani ni nini?
Kinachokosekana
Kinachopatikana kwa wingi hapa.
ni vitu mbalimbali, kwa mfano kama bidhaa kama hizi za kulima, mfano kama tungule, vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa vipo, ndizi na vitu vyote ambavyo ni vya kutumika majumbani, naweza nikasema.
Kwa taarifa yako, kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na tungule, tungule Zanzibar huku ni nyanya, huko bara mnaita nyanya, lakini huko wanaita tungule. Hii ni Clouds TV na tuko Zanzibar kwa ajili ya ZIFF, ikiwa ni msimu wa 21 mfululizo. Endelea kutazama. Na kama ulivyoona, hiyo ndio sehemu ambayo inafahamika kama Markiti ya Darajani au soko la Darajani. Na hii mitaa ambayo nipo upande wangu wa kushoto ni Forodhani, kulia ni Ngome Kongwe, and of course hii ni mitaa maarufu sana Zanzibar. Karibu sana, hapa ni Ngome Kongwe na ndipo linapofanyika tamasha la 21 la ZIFF. Twenzetu ndani tuone nini ambacho kinaendelea kule. Yes, and of course watu ni wengi, sehemu ya kuingilia pia kama hivi ambavyo unavyoona. Kama unavyofahamu, kila sehemu kuna mapokezi na watu lazima uulizie ujue hii ni sehemu ambayo inatumika kama mapokezi au reception ya kuingilia ndani ya Ngome Kongwe. Usalama wa kutosha, ukiingia ndani ya Ngome Kongwe unahakikishiwa usalama wako. Karibu sana, na hapa ndo Ngome Kongwe rasmi. And of course mtu wa kwanza ambaye nakutana naye ni mama yetu Natasha aka Natasha Mamvi kutoka kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Heshima yako mama.
Marahaba mzima.
Pendeza sana.
Asante na uzuri unachangia.
Na uzeeki mashallah.
Mbicho utapasuka.
Kitu kikubwa ambacho unaweza ukazungumzia linapokuwepo tamasha la ZIFF kwako inakuwaje?
Tamasha la ZIFF ni kwamba dunia nzima inakuja Zanzibar. Kwa hiyo ni sehemu ambayo opportunities ziko nyingi, hasa kwenye upande wa filamu. Utakutana na madirectors, utakutana na macameraman, utakutana na waigizaji, utakutana na mascriptwriter, kuna seminars mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba unafunua mawazo yako kwa kukutana na watu wote hawa.
Na kitu gani kikubwa ambacho kwa mwaka huu kwako unaona kimekuwa cha tofauti ukilinganisha na miaka mingine ambayo imepita?
Mwaka huu kimekuwa kikubwa kwa sababu naigiza jukwani. Ni muda mrefu sana nimeigiza kwenye jukwaa hili hapa kubwa, zamani sana, miaka karibu 10 na au 20 nadhani. Sasa leo tena nimerudi naigiza tena kwenye jukwaa la ZIFF. Kwangu ni fahari kubwa sana.
Kwa yule ambaye haji kutazama tamasha la ZIFF, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Namwambia kakosa. Kakosa, atapata tabu sana.
Huyu alikuwa ni mama yetu Natasha aka Natasha Mamvi kutoka kiwanda cha filamu Tanzania. And of course kama unavyofahamu, as a media huwa tuna sehemu zetu ambazo tukifika lazima uanze kuwa registered. Na hii sehemu sasa hivi utaona kama wamefunga, watu washaondoka, vitu vishatoka, lakini hii ndio sehemu ambayo huwa inatufanya sisi tupate badge zetu, tuweze kusajiliwa na kutambulika kama wahusika rasmi kwenye tamasha la ZIFF. Of course, hii sehemu ambayo unaiona hapa pia ni sehemu ambako watu wana preview filamu ambayo inakuwa ni filamu ya siku. Karibu Ngome Kongwe, karibu enjoy na sisi kupitia tamasha kubwa la ZIFF 2018. Umeona nyuma kinachoendelea, watu wanatazama filamu. By the way, ndani ya Ngome Kongwe kuna vitu vingi sana.
You kwamba kinachoendelea hapa ndani ya Ngome Kongwe ni mishemishe za kila aina, na moja kati ya kitu ambacho ukifika Zanzibar lazima ukutane na michoro ya picha tofauti ambazo zinachorwa na wachoraji tofauti. So hapa ndani pia brother yuko anaendelea na kazi yake ya sanaa ya uchoraji. Ngoja atuambie picha gani ambayo anaichora na ni nani ambaye amem inspire mpaka akaweza kufanya hicho anachokifanya. Ilikuwaje mpaka ukaamua kusema ngoja nikachore ndani ya tamasha la ZIFF?
Kwa sababu ni kawaida yangu kila mwaka wanafanya hivyo. Sanaa ya michoro lazima ujitoe katika jamii watu wakuone, kwa sababu tofauti na sanaa kama sanaa nyingine. Kwa hiyo lazima tuipe nafasi yake, ziungane sanaa zote ziungane ziwe kitu kimoja.
So kila mwaka unavyohudhuria tamasha la ZIFF, kitu gani ambacho, faida gani ambayo huwa unaipata kupitia uchoraji wako huwa hizi picha?
Faida napata faida nyingi, lakini moja ya faida ambayo napata ni kwamba naifahamisha jamii kwamba sanaa ya michoro ni sanaa yenye nguvu kuliko sanaa nyingine yoyote ambayo inaonekana kwa macho, kwa mwenye mazingatio, kwa sababu kupita sanaa ya michoro ina maana ndio imeweza kuamsha ulimwengu katika giza lililoko totoro, watu wamelala kwenye giza la usingizi mkubwa, alafu imeweza kuamsha watu wakajitambua, kwa sababu zamani kupitia michoro Leonardo da Vinci, sawa? Leonardo da Vinci yeye ndiye msanii wa mwanzo ameweza kutengeneza ndege, sawa, na mashine ya ndege na mashine ya gari, ikaweza kutembea katika barabara na ikaweza kuruka angani. Na kupitia sanaa ya michoro, Michelangelo Buonarroti ni msanii wa mwanzo, sawa, ambaye ameweza kumfanyia experiment mwanadamu, kwa sababu alifanya kazi katika mortuary, sawa, kwa ametimiza ndoto zake, kwa sababu mwanadamu yeye ndo mvumbuzi wa mwanzo. Alafu kuna mahesabu. Mahesabu yametokana na msanii na mchoraji. Kuna mambo ya ramani, ramani zimetokana na mchoraji. Yaani ulimwengu wote aliouamsha ni nani? Ni mchoraji. Hizo sanaa nyingine zilifuata baada ya mapinduzi.
Nice. Hiyo ni express nzuri ambayo umepata ndani ya Ngome Kongwe. Leo umeamua kuchora picha ya nani?
Hii ni picha ya Winnie Mandela, Mama Winnie Mandela.
Nataka watu waone real picture ambayo inachorwa hapa, hii hapa ya mama yetu Winnie Mandela, na hapa nataka uone pia picha ambayo amechora. Vipi, amepatia au hajapatia?